Na mtazamaji wa Umela Media, zilianza kama story, zikasubiriwa miezi, ikabaki wiki, siku hadi masaa, na tayari michuano ya Super Cup maarufu kama African Football League kwa sasa mbivu na mbichi za Simba zimekwisha kujulikana na ni rasmi anakwenda kukutana na Al Ahly kutokea pale Misri. Mara baada ya kuwa draw hiyo imechezeshwa pale Cairo, Misri, tayari imeshafahamika wazi kwamba Simba mwezi wa 10 mechi ya kwanza kabisa dhidi ya Al Ahly itapigwa hapa Tanzania kama sehemu ya ufunguzi wa michuano hiyo. Kuelekea mtanange huo ambao utapigwa mwezi wa 10, tayari mchambuzi wa soka Shafii Dauda binafsi ametoa mtazamo wake namna gani ambavyo anaona nafasi ya Simba mbele ya Al Ahly. Kwanza kabisa, kabla sijaenda mbele zaidi, kama hujabonyeza neno subscribe, basi bonyeza hivi sasa ili unazipata ripoti zetu pindi tunapokuwa tumeziweka. Nikirudi sehemu ya ripoti ni kwamba Dauda kwanza amewapongeza Simba kwa kuwa timu pekee kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki kuiwakilisha kwenye michuano hiyo ya Super League, African Football League, na itakuwa ni kipimo sahihi zaidi kwa Simba ikizingatiwa kwamba kwa sasa pia watakuwa bado wanacheza michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na kama watafanikiwa kuifunga Power Dynamos pia kwenye mechi yao ya kwanza, manake itawapa nguvu zaidi, na pia wakija kufanya vizuri kwenye michuano hii hapa ya African Football League, manake ni kwamba bado itazidi kuwaongezea nguvu wachezaji kwamba wanaweza wakafanya jambo zuri zaidi kwenye michuano hiyo. Al Ahly sio timu nyepesi hata kidogo, na ni wazi Simba wamepata size yao, na hiyo ndio inaonyesha kwamba soka la Tanzania linakuwa zaidi, kwa sababu ukizingatia kwenye African Football League zinashiriki timu 8 peke yake, lakini Simba ipo ndani na anakwenda kupigana na Al Ahly. Hata Al Ahly wenyewe wanachukulia Simba kwa uzito kwa sababu washawahi kufa pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania, miaka kadhaa nyuma iliyopita. Kwa hiyo na wenyewe hawawezi kuchukulia poa, ukizingatia pia kwamba hii ni michuano mipya, wanahitaji kuweka historia. Kwa hiyo watakuja kucheza na Simba kwa kuiheshimu zaidi, na wanaamini kwamba kama wakileta mchezo ndoto zao zinaweza zikaishia njiani kwenye michuano hiyo.